Viongozi wa baraza la kijeshi MTC la Sudan na wanaharakati wanaopenda demokrasia wamefikia makubaliano kushirikiana madaraka wakati wa kipindi cha mpito kuelekea kwenye utawala wa kiraia, ikiwemo kuunda serikali itakayoongozwa na waziri mkuu. Usiku kucha hadi leo asubuhi, watu katika mji wa Khartoum wamekuwa wakisherehekea makubaliano hayo, huku wengi wakitegemea kuwa yataimarisha mfumo wa serikali ya Sudan. Wote kwa pamoja, wawakilishi wa baraza la kijeshi na wanaharakati wa kidemokrasia walionyesha shukrani kwa ujumbe wa Umoja wa Afrika Mohamed El Hassan Lebatt kwa msimamo wake kusaidia kufikia makubaliano. Makubaliano hayo yamefikiwa baada ya siku mbili za mazungumzo katika mji wa Khartoum, ambayo wachambuzi wa mambo wanasema yatasitisha ghasia na mvutano uliodumu tangu kutimuliwa kwa kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir Aprili mwaka huu. Awali mazungumzo ya ushirikiano wa madaraka yalivunjika Juni 3 wakati vikosi vya usalama vilipojaribu kuvunja kambi ya waandamanaji nje ya makao makuu ya jeshi katikati mwa Khartoum. Zaidi ya watu 250 wameuawa tangu ghasia zilipozuka kupinga utawala wa Bashir Desemba mwaka jana.